Bana, exclusive kupitia Rick Media leo tumepata nafasi ya kupiga story na bingwa wa pindua meza, mama wa kupindua meza, Shishi Baby, mama lao. Mambo vipi sister?
Safi, nakuwaje?
Fresh, uko poa?
Sana.
Sasa nakuita Mrs. Pindua Meza. So far hongera kwa kazi nzuri.
Asante.
Okay. Mapokezi unaonaje kwanza ikiwa ni siku ya kwanza tu toka ngoma itoke?
Naona mapokezi ni mazuri sana kwa sababu watu wengi wamependa nyimbo, wamependa scripts ya nyimbo ambayo imeenda kwenye video na wengi wameipenda tu sana. Maoni ni mengi nimeyapokea kutoka mastaa wenzangu. Yes.
Okay. Nataka kufahamu idea ya pindua meza ilitoka wapi kwanza Shishi? Maana unajua pindua meza tushazoea tu kupindua meza kwenye michezo, kwenye nini. Sasa tunakuta pindua meza kwenye muziki wa Bongo Flava sasa.
Idea ya pindua meza imetoka kwa fundi wangu wa jiko hapo. Unaona jiko hili la kisasa ndio limetoka kwake. Anipa idea akaniambia, Shishi, mimi nakupenda na naheshimu saluni zako. Natamani hata mke wangu awe na saluni kama zako. Kwa hiyo nakupa idea pindua meza. Yaani unaharibu, unapindua kila mtu. Yaani jiko lako hili tofauti na majiko mengine ambayo tumeyatengeneza. Jiko lako wewe Shishi la kisasa. Ndio idea katoka hapo.
Ndio ikaja pindua meza. Yeah. So far nataka kufahamu aliyehusika zaidi moja kwa moja kwenye uandishi. Unaona sikia kuna sauti mle ndani, sauti ya Baba Levo, best yako kabisa.
B level bar, B level bar, mtaalamu fundi manyumba. Baba Levo. Amehusika kwenye uandishi kwa kweli, niwe mkweli. Na namshukuru tu sana. Baba Levo rafiki yangu. Kwenye wakati ukifika kwenye usiri tunafanyaga serious. So namshukuru Baba Levo. Mbwa yule ajapokuwa namdai atakuja tu kulipa. Sasa nitafanya au nitakuwa namkata huku huku. Amezidi mbwa huyu.
Au atakuwa mtakatana kwenye naniliu, mtakatana kwenye ngoma, kwenye royalties zile za ngoma.
Yaani sina loyalty wala loyal vision. Sina tam, yani ndio ashaisha hii.
Ushamalizana naye.
Nimemaliza na Baba Levo.
Okay. Hii ni project ya kwanza unafanya na Baba Levo.
Baba Levo yupo of course, afu niambie tu kwa Baba Levo yuko na mimi mara nyingi. Sema hii kwa sasa ni ya kwanza. Ila Baba Levo ameshakuwepo na mimi akishiriki of course kwenye nyimbo zangu tu mara nyingi. Ananisaidia. Ni kweli kabisa. Nitakuwa muongo nikisema eti Baba Levo hajawahi kusaidia kwenye kazi zangu. Baba Levo ameshanisaidia kazi nyingi tu za nyimbo zangu ambazo zimeshawahi kutoka.
Okay. Watu wakisikiliza Pindua Meza wanaona Shishi sasa hivi amebadilika sana, na mabadiliko ya Shishi bana toka aanze kufanya kazi na Baddest 47 mambo yanakuwa yanabadilika hivi. Design kama vile umemfuata Baddest kwenye michezo, kwenye aina ya muziki wake. Hivi ni kweli?
Inawezekana, lakini Baddest mimi napenda kwanza nataka nimuone Baddest akiwa bado anawika vizuri. Na mimi ni dada yake. Kifupi ananitaga tu mama na mimi naitikia. Sababu Baddest ni mtoto wa kiume. Anataka kufanya vitu vikubwa sana na ninamwamini kwenye kipaji chake. Kama kuna watu wanamwangusha hawataki aende, mimi nataka aende. So Baddest, popote ulipo njoo turudishe gurudumu letu baba. Ufanye kazi nyingi zipo nzuri. Wewe una kipaji na Mungu amekupa. Yes.
Kazi yake ya kwanza ilienda sana, lakini hizi zingine tunaona kama vile zinasuasua. Alipewa ushirikiano mara ya kwanza na media mbalimbali, lakini tunaona hii kidogo anasuasua Baddest. Tatizo liko wapi kama dada?
Nahisi ni management yake inamsumbua, management inamsumbua nahisi.
Wao ameachana na management ya mwanzoni?
Sijajua, lakini anaweza kama management inamsumbua, ila naamini Baddest ni mwanamuziki mzuri sana.
Au ndio wale mambo ambayo unasemaga Shishi kwamba muziki bana, muziki haulipi, wasanii hawana hela. Kwa hiyo management zinatoa pesa, mwisho wa siku zinaona kwamba isiwe shida, nisije kuuza nyumba bure mimi manager hapa kwa ajili ya msanii.
Yeah, inategemea, lakini siwezi kumzungumzia sana mtu, inategemea na plani zake. Mi plani zangu ni kwamba muziki lazima unilipe. Ninachokiingiza lazima kilete zaidi. Simenielewa? Yaani mimi siwezi kufanya tu video afu kakaa. Mimi nikifanya video milioni 5 lazima ite milioni 30. Yes.
Hivi katika maisha yako ya muziki Shilole, nataka nifahamu project gani ambayo ilikuingizia pesa nyingi sana?
Mimi project zangu zote zimeniingizia hela. Zote. Hadi ya mwisho hii imeniingizia hela. Ndio maana nafanya ambassador. Na makampuni mengi yananiita kwa sababu ya project zangu. Niko serious. Yes.
Bana Shishi, leo sisi kwa Watanzania na wapenzi wa burudani leo ni tunakumbuka miaka 7 ya kifo cha Ngwea. Hivi ushapata katika maisha yako ya muziki, ya sanaa ya uigizaji, ushapataga muda ba kushare ukaribu na marehemu Ngwea?
Mimi kwanza niwaambie Ngwea alikuwa rafiki yangu sana kabla hajaenda South Africa, ambapo kifo ndo kilimpatia kule. Alikuwa rafiki yangu sana, lakini nataka niseme ukweli mzuri.
Media zinachangia sana msanii kufa. Ngwea alikuwa anakiamini kipaji chake, lakini ni kama ambavyo anavyo struggle sasa hivi kakaangu Q Chief. Q Chief ni msanii mkubwa mzuri sana, lakini watu wanashindwa kuwa na imani naye kwa sababu ya media.
Kwa nini?
Na
Kwa nini yani? Kwa nini? Tunataka tufahamu, ujue ni msanii Shishi.
ila au mimi Ngwea alikuwa ni msanii mkubwa, lakini kutokana na mambo yake tu aliyoingia watu wakaanza kupoteza imani. Ila ni msanii mkubwa. Ngwea aliniaga akaniambia, dada, nenda zangu Ulaya. Nenda zangu South. Ila mimi naamini nikirudi nitakuja kufanya vitu vyangu viendelee kwa sababu napenda muziki. Na ni Ngwea ni msanii ambao anayependa muziki kweli kama kakaangu Chila. Anapenda muziki kweli. Tusiwaanze kuwaenzi hao watu wakiwa wamekufa, tuwaenzi wakiwa wepo. Wazione support zetu, waone heshima zetu wakiwa wanaziona. Tuwa support.
Hilo swala la media Shishi ambayo umelizungumza hapo, nataka kufahamu kiundani sana, maana wewe upo kwenye game siku nyingi, umekuwa mwigizaji, lakini pia sasa hivi upo kwenye upande wa
Media zipo zinabagua ngoma. Wakumbuke na wenyewe ni binadamu, hamna mtu atakayebaki kwenye hii dunia, wote watakufa. Utakufa kesho, mwingine atakufa kesho kutwa, atakufa nini. Lazima msapoti mwenzio, usilete jealous. Msaidie mtu. Kwa sababu utakapopiga nyimbo yake wewe upunguki kitu chochote. Msapoti mwenzio anapohitaji usapoti. Msanii ana shida na ana familia na watoto na nini. Unapoanza kumbalia nyimbo zake unategemea nini?
sio kwamba ndio swala zima la muziki biashara, kwa hiyo kuna wachache ambao wamefanya monopolization kwenye muziki.
Huo ni uongo mdogo wangu. Ungekuwa uende kuwahoji watu wengine wewe, ungekuwa unahoji tu kila mtu. Lakini mbona unahoji watu ambao wanakupa impact? Wapewe nafasi.
Sawa,
Naamini wanaweza. Naamini kabisa 100% wanaweza. Chila ni mwandishi mzuri, Chila ni msanii mzuri kweli kweli kuliko msanii yoyote. Dunia inajua Chila ni msanii mzuri kuliko msanii yoyote. Au unakataa?
ni kweli ni msanii mzuri
Kuliko msanii yoyote, kubali.
kweli,
Chila anaimba. Chila anaweza kukusimamisha wewe ukasimama ulikokuwa umekaa. Mpeni support aende.
lakini Chila amepewa support Shishi,
Acheni kuangalia ugege, acheni kuegemea upande mmoja.
amepewa lakini support Shishi.
Bado anahitaji.
Harmonize juzi juzi alimshika mkono.
Bado anahitaji support, bado. Bado. Bado anahitaji support Chila. Kubwa ya imani ya Kitanzania anahitaji support Chila. Chila anahitaji kusapotiwa na watu wengi. Ana nyimbo kali kuliko nyimbo za msanii wote. Mpeni, mrudishieni imani yake.
Sawa, tunaona kwenye Pindua Meza video umeenda kushutia Taifa pale na Casino. Location ni mbili tu, si ndio?
Tatu.
Tatu eh?
Moja hapa Shishi Food, moja Shishi Food, mbili Taifa, tatu Casino.
Casino. Okay. Nataka kufahamu ugumu kwenye kupata location, maana wasanii mmekuwa mkilalamika sometimes kuna zile sehemu ambazo mnapata changamoto sana mkienda kuziomba kwa ajili ya kupata location, sehemu kama zile kwenye viwanja vikubwa vya mpira, labda kwenda sehemu fulani za kiserikali kidogo kuna mlolongo mrefu na mrefu sana ambao unakuwepo kiasi cha kwamba sometimes wasanii mnakata tamaa. Hivi ulikutana nayo changamoto labda kwenye kuomba pale permission ya kuweza kushoot?
Yeah, of course nilikutana na permission ya kwanza, lakini nashukuru Mungu serikali inanijua ikanisaidia na haikutaka ninipe chochote. Nipongeze serikali yangu ya Mama Tamu ya, maneno haya kuna mtu analoga huyu. Nipongeze serikali yangu ya awamu ya tano, yaani naongea kama sina meno mimi.
Wewe kabisa.
Nipongeze serikali yangu ya awamu ya tano kwa kuweza kutupatia ule uwanja wa Taifa na kushuti video yangu. Naweza kuwapongeza mameneja ambao walisupport kule na sehemu zote ambazo zimehusika, makasino wapi. Tunafanya sasa hizi vitu kwa uhakika.
Okay. WOLPER vipi pale kwenye kuvaa husika? Why WOLPER?
WOLPER ni mshikaji wangu jembe, yaani ukiniambia mwanamke tasema ni Jackie. Jembe, Jackie ni jembe. Mtu wangu ambaye nikimwambia jambo anainuka muda wote. Hawezi kusita na kusikiza chochote kuniambia tena mara mbili. Anaelewa mimi nataka kufanya nini au anafanya nini, naenda. Kwa hiyo tunafanya vitu ambavyo tunaelewana vizuri.
WOLPER na Shilole mnaonekana kushare vitu fulani hivi haswa kwenye swala zima la upambanaji. Nyinyi ni wapambanaji sana. Hivi mlishawahi kujaribu kuweza kuwavuta na wasichana wengine, labda msiwe nyinyi tu peke yenu ambao mnaonekana kwamba mnapambana na nini na nini?
Tunajitahidigi sana lakini ndio hivyo, wasichana wengine nao hawaelewi somo zao.
Hawaelewi somo.
Hawaelewi. Hawaelewi, wanataka kujiaminisha tu wao kwamba wako peke yao. Hamna kitu kinaenda peke yako.
Hivi pengine mtu anataka kufahamu siri tano za Shishi, za Shilole kuwa leo hapa moja kati ya wasanii wa kike wenye pesa
Nyingine takupa, nakupa mbili tu. Ya kwanza ni uaminifu, ya pili kuwa na upendo na kila mtu. Kuwa na upendo na kila mtu.
na kila mtu.
Simjali mtu yote, tajiri au maskini, mimi najali kila mtu. Ndio siri zangu.
Shilole, nyimbo yetu hii ya Pindua Meza kwenye kampeni inaonekana sasa utakuwa utashika sijui
Namwachia Mungu.
ilani utaishika wapi, sijui mic utaishika wapi.
Namwachia Mungu kwa kweli. Kwa sababu nyimbo yenyewe tamu, hatari.
Sasa sijui ilani itakuwa upande wa kulia, mic upande wa kushoto.
Nataka tu mimi nyimbo iwe kubwa kama ambavyo Mheshimiwa Magufuli, mjomba wangu Joseph, kwa sababu tunatoka sehemu moja huko Usukumani. Mimi nataka Magufuli aendelee kutuongoza. Kwa sababu gani Magufuli aendelee kutuongoza? Magufuli anafanya mambo mengi na tunayaona kwa ukweli. Namba liwani. Yaani mimi Magufuli amenitendea mengi. Nimezunguka kwenye show zangu hizi, nimeona baba nyingi nzuri. Mtu anayemsema Magufuli ba anatakiwa azunguke nchi, aione nchi imekamilika. Wewe, barabara ziko nzuri sana. Kwetu mimi kuna maji na umeme Igunga.
Noma sana.
Magufuli kiboko.
Wewe ukifika pale unajazia tu.
Nenda kujazia na kumalizia. Asante sana.
Okay. Shishi, na swali langu moja kwako la mwisho. Na swali moja la mwisho kwako. Shishi, wewe ni msanii na wasanii tumezoea sana wakiwa wanafanya kiki kwenye maisha yao, hasa ya mahusiano, walioko kwenye ndoa, hata ambao wapo kwenye ndoa wanafanya kiki. Shishi, umefanikiwa kufanya muziki wake na muziki wako na biashara zako bila kuwa na kiki nyingi sana. Lakini pia umefanikiwa kudumu kwenye mahusiano kwa muda mrefu bila kuona drama zozote. Nini siri ya Shilole kuwa hivi alivyo na katika ndoa yake?
Siri ya Shilole ni kwamba anajitambua, anaelewa wapi anaenda, alipotoka, dunia inataka nini na Mungu anataka nini. Basi
Kwa changamoto unazipitia kama mwanandoa wa kawaida.
changamoto nazipitia kama mwanandoa kawaida, lakini natakiwa niziweke changamoto zangu vizuri. Sio kila kitu nikiseme, ila vitu vingi viko vya shida na raha, lazima nivipitie na navienda nazo sawa. Ila ukweli ni kwamba muamini Mungu, utasimama naye.
Nashukuru sana kwa muda wako sisi.
Asante mdogo wangu, nakupenda sana Riki.